Hii jamani, mimi nasema nimechoka. Yaani haivani palipofikia nimechoka. Siku za dunia mimi. Kulea sikuanza mimi. Jamani nimechoka eh. Wanakuja watu hapa kutaka kuniua, kunipiga mbisu wa tumbo na hali yangu nataka kuniweka kwenye kitu gani? Nife mapema kwa sababu yako. Baba, nimeshindwa mimi. Kama nimekwambia umeshindwa kuambilika. Nimekueleza kama mtoto wangu umeshindwa kuelekezeka. Nanyanyua mikono jamani. Mikono juu, nimeshindwa mimi. Sasa babangu, mimi naondoka.
Lakini shangazi, ungekaa tu tukazungumza.
Nikwambie tu mimi naondoka. Na nakuachia kila kitu kama ulivyosema ni vya kwako, basi nakuachia ndani kwako. Sichukui chochote unavyoniona. Hivi hivi ndio nitakavyoondoka. Kama kuna vijora, kuna majadiria, sumago gani yote ni urithi wako kama ulichukua kwa wazazi wako na huu ni wa kwako. Maisha ni kokote. Nimeshindwa mimi jamani, nyumba imenishinda, naondoka. Silali. Unapigia watoto wa watu simu za usiku wa manane. Kesi zote zinaniangukia mimi. Jamani, mahusiano umeanza wewe? Sitaki babangu, mimi nimeshindwa jamani, nimeshindwa. Ila tu angalizo. Ninakokwenda huko, ukisikia nimekufa, kama una muda njoo unizike. Kama huna muda usipate shida, nitazikwa na site babangu wewe. Maisha mema. Nadhani umenielewa.
Shangazi.
Ndio mimi mwingine kopi. Ovyo.
Wewe. Ah, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Hivyo si unajua lakini kama nakuda 3,000 wewe. Mpaka leo sijakuona. Na unajua kama kesi yako ni kubwa.
Mimi naelewa kama nadai 3,000. Kwani shida ipo wapi? Sina kutafutia mwenyekiti.
Sio unanitafutia wewe, unadharau sana. Ili ulete 3,000 yangu, naomba uvue hivyo viatu.
Sasa mwenyekiti mimi nakupa.
Tunabishana. Uvue hivyo viatu afu tutakuja kuvifuata nyumbani. Ah, vua. Leta na kofia. Alafu sasa ndo utaleta 3,000.
Sasa mwenyekiti au mwizi?
We mama. Vipi mbona saizi hapa mlangoni kwako? Shida gani nilokuleta? Usije tena umekuja hapa na kesi zako za ajabu ajabu.
Yaani mwenyekiti, mimi nimekuja hapa muda mrefu na kusubiri wewe. Na mtu anapokuja nyumbani kwako, jua tu ana tatizo, kwa sababu hamna mtoto anaweza kukimbilia sehemu yote zidi ya kwako mwenyekiti. Natakiwa ukae chini unisikilize na kuelezea shida zangu.
Kipindi mimi na shida zangu kunisikiliza utaki. Ila sasa hivi sasa una shida zako ndo unakuja hapa. Kitumbo ngidu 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 ngidu. Kipindi hiko po binti mimi nilikuwa nakukubali. Lakini sasa hivi hivyo ushazeeka. Naomba uchanganye bariga zako uondoke.
Hivi kweli tulikuchagua au ulijiteua mwenyewe? Si mwenyekiti. Mwenyekiti si mtu wa haki. Mtu kaja kwanza msikilize. Mimi leo niko tayari kukupa chochote kile mwenyekiti, ili mradi tu nisaidie. Na ninachokiomba ni hifadhi tu siku ya leo. Nikae hapa nyumbani kwako, mengine tutaongea tukiwa pamoja.
We, sio kirahisi kihivyo. Umeshajiona una ujauzito tena, unataka kunibambikia mimi. Ukitaka upate hifadhi kwangu, tuitoe hiyo mimba. Hatutoe hospitali wala wapi. Tunaitoa hapa hapa na kisu.
Subiri kwa siku mwenyekiti. Mimi naomba tu niondoke, lishashindikana. Naomba.
Yaani wewe leo, hey, ungeupanda mtumbo wa kibwengo. Na hivyo ulivyo, mbona kurudi kwako unaumwa? Pumbavu.
Unaniangalia kitu gani? Unaniangalia nini? Nimejikojolea au nimejisaidia haja kubwa? Alafu unaondoka unafunga mlango. Unategemea kitu gani? Mimi nikirudi nikae nje, si ndio hivyo? Kwa nini ufunge mlango na uondoke?
Lakini shangazi, wewe si uliondoka au?
Wewe Naomba ukanifungulie mlango niingie ndani, nishachoka na kuzurura. Alo kwambia mimi naondoka nani? Na naondoka naenda wapi? Hapa ni kwangu, nitafia hapa, nitazikwa hapa. Hilo ulijue. Na shangazi ni baba, mimi ni baba yako. Baba anaondoka nyumbani kwake. Mpaka nife mimi ndio utajua ulisi wako unaupataje. Lazima. Akafunga mlango.
Basi ngoja nikupe ufunguo ufungue mwenyewe uingie ndani.
Mimi nikafungue mlango, wewe una kazi gani? Wewe nahisi wewe unanizoea wewe. Sija kukushika nikakukanda nikakuumiza. Yaani mimi kipindi hicho wazazi wangu walinipeleka jeshini. Na nilipofika pale mimi nikawa mkorofi, wenyewe wakanifukuza. Sasa nimefukuza jeshini, unaonaje kipande hicho? Tena nitakuja kukupiga nikuumize. Naona mzembe mzembe, si ndio? Siku zote waga nakuachia tu. Sio kutokana na hali hiyo na siwezi nakupiga vichwa vya kila rangi. Yaani nakupasua na urefu wako huo huo. Mimi ni mkubwa kwako. Nakupasua mimi. Sogea. Sogea. Jinga. Fungua mlango haraka niingie ndani.
Kila siku kesi wewe tu. Toa mkono. Kila siku kesi wewe tu. Yaani wewe usikii kila siku afu kesi zenyewe za kipumbavu.
Mwenyekiti.
Tulia, tulia, tulia. Haya, tulia. Tulia. Haya, haya. Haya, andika mwenyewe jina lako na usaini hapa.
Mwenyekiti, mimi kusoma sijui.
Yaani wewe hujui kusoma mkabuo, ndio maana unakuwa mjinga mjinga wewe. Una shilingi ngapi?
Sasa hii sasa mwenyekiti sasa.
Angalia, unavuta mibangi, unavuta nini, pumbavu.
Mwenyekiti sasa hizo da.
Shinga, hii 4,000. Katika 4,000 nakudai shilingi 2,000. 2,000 inakuwa 6,000 ukichanganya na hii. 6,000, 3,000 faini, 3,000 deni unodaiwa. Alafu kila siku rudi tena na kesi nyingine pumbavu.
We master wewe. Unatoka wapi huko? Na mbio zote hizo.
Wewe acha tu da sister. Mimi mwenyewe hapa nilipo naona maisha yangu yashanichanganya yani. Nipo siku yoyote ile dada. Naweza nikajinyonga.
Unasemaje wewe? Kujinyonga? Kwa hiyo unamaanisha unataka kujiua eh? Yaani unataka kujiua uanze kunipa shida tena mimi? Nianze kutangaza msiba. Nigharamikie mazishi, eh? Tuanze kuweka matanga, eh? Gharama zote hizo mimi naziwezia wapi? Eh? Kwa wewe kuweza? Sikia, kama kuna mtu kazingua, twende unipeleke tukamfundisha adabu huko huko, tena tukamkande kisawa sawa.
Sister, kani kuna mtu amezingua? Ni mwenyekiti huyu.
Mwenyekiti?
Hatimaye nimekupata. Ila kuna dili nataka nikupe. Kuna mtu tunataka
Mbona sikuelewi bro? Ongea vitu vilivyonyoka. Sasa unapofanya hivi mimi nakuelewa nini? Hivi maana yake nini sasa?
Mbona panic mapema hivyo? Kazi yenyewe sio kubwa kivile. Yaani kuna mtu tunataka tumuue.
Ah bro. Yaani unavyoniona mimi hapa na sura ya kuua? Yaani unavyonitazama labda. Na sura ya kuua? Umekosa majambazi? Au umekosa watu na kabisa ukijua kabisa ukimpa hii deal anaweza kafanya kwa uhakika. Hii kazi mimi siwezi. Mimi sikufichi wala nini.
Kwani unadhani jambo jingine linachukua muda basi? Leo tu namaliza kazi. Na kesho anatangazwa mtu kashakufa tayari. Na hamna mtu atakayejua kwamba umefanya wewe.
Basi sawa bro. Siwezi kuacha kazi kipindi sina kazi. Nitafanya kazi yako.
Mwenyekiti? Mwenyekiti? Wewe mwenyekiti wewe? Mwenyekiti?
Yaani piskari kama hii inanitishia mie maisha.
Umemuumiza alafu na mzigo wako unachukua. Toka huko.
Yaani huyu ila kanikuta leo sipo katika mood tu. Yaani saizi nishambeba, nishamuingiza ndani, nishafanya kufanya, alafu ameondoka hapa na huko anafurahi.
Najua uko huko ndani na unanisikia. Yote kikutana. Sasa nakwambiaje? Toka huko nje tuje tuoneshe ubabe, eh?
Si.
Unampigaje mdogo wangu kwa mfano?
Ila okay. Tajua nitampata wapi.
Eh?
Anisumbui.
Toka huko nje sasa tuje tupambane hapa. Tujue mwamba nani.
Cha kufanya ngoja niepushe shetani.
Wewe mwenyekiti wewe?
Nitajua nitampata wapi.
Ah, unavunga eh? Fresh tutaoneshana. Ananifanyia mimi chizi huyu eh? Taonana.
We Salma, we Salma. Ah, umenifungia eh? Nakusubiri hapa hapa mpaka utakaporudi. Najua unapoenda sio kwako.
Kungwi bwana, leo nimekuja nataka nikupe maua yako kwanza. Hivi unajua wewe kama ni pisi kali sana. Alafu nimetokea kukupenda sana mpaka nashindwa kujielewa katika nafsi yangu. Na usichokijua kama hiyo mimba haina baba, mimi nipo tayari kumlea huyo mtoto.
Niseme tu ombi lako limekubaliwa. Hata mimi nakupenda sana mwenyekiti.
Asante kwa hilo.
Asante kwa hilo. Nyo. Kubwa mzima umekosa hayo, unatoka huko mbatu mbatu mpaka hapa. Mie kungwi, nimekuelewa, nina hisia na wewe, na hiyo mimba nitailea. Una wazimu? Riski ilikuja nyumbani kwako na umeikataa, sasa hivi sio ya kwako. Unaletewa nyama mpaka mdomoni kwako. Baada ya kutafuna kwa mdomo, unataka kuitumia kwa kisu. Unataka kuniua? Unipelesheni kabla ya siku zangu, si ndio hivyo? Na wewe ningeenda ngazi za juu. Saizi uko gerezani mbuzi wewe. Saizi tena unakuja unanipenda sikutaki. Tena naomba ufanye uondoke.
Yaani kukutania tu nimetumia swaga za kitambo za miaka hiyo.
Yote hayo kukataliwa na ningekukubali, si ungetaka sasa hivi kuingia ndani? Sihitaji. Na ukiendelea kunifuatilia, mtaa mzima watajua. Kama niliweza mtu kumdai, nikampelekea tarumbeta na pesa yangu akanipa. Wewe nani? Nitapita nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, mwenyekiti kitongozi tena anafuata tu majumbani. Iko cheo mbona kitakutoka iko? Unalingia mwenyekiti. Ovyo. Tena naomba uondoke nyumbani kwangu. Sitaki.
Kwenda zako huko, baki na mimba lako usio na baba. Mimi nitaka kustiri unaleta jeuri.
Unistiri utaniweza mimi wewe. Muone kwanza midevu kabla shachachandu. Kuna mimba isiyokuwa na baba. Wanaume tu baadhi zenu hamna akili sawa sawa. Nililala na ukuta au na migomba mimi? Nimelala na mwanaume kama wewe ndio nikaipata hii mimba. Sasa wanaume wengi mule watoto wenu na mule mimba zenu. Kusda we. Bwana nitakutangazia. Hangaika. Nengeneka hivyo hivyo. Wewe unatoka huko na hashua zako je kunijazia mimi takataka kwenye mwili wangu. Nikienda leba tena mimi ninalia naulizwa damu ya nani hiyo? Damu ya mwenyekiti. Damu ya nani alionipa mimba wewe unaweza?
Ah, na umezidi kuongea bwana. Na ukiendelea kidogo tu nitakufungulia kesi.
Una wazimu. Unifungulie kesi nikufungulie wewe. Midevu kabla shachachandu. Mwanaume uliokosa haya wewe. Mji mzima anakujua wewe nani kwanza.
Yaani shoga yangu, umepoteza nguo za 50,000 na umeamua kusamehe kwa usawa huu ulivyokuwa mgumu hivi. Vyuma vimekaza. Unaamua kweli kusamehe 50,000?
Sasa nitafanyaje? Kama kwa mwenyekiti nimewapeleka na mwenyekiti ameshindwa kunisaidia. Hadi mimi nimeamua kutembea na mwenyekiti.
Usiniambie ushatembea na yule mtu mzima ovyo? Yule babu watembea naye wewe?
Ndiyo, sio shida zangu, nimetembea naye. Mimi kilichonileta hapa uje unishauri kuhusu vipi napata pesa yangu.
Sasa shoga yangu, nitakushauri nini mimi? Kama ushaamua kutembea na watu wazima, bora uende kwa hao watu wazima watakushauri. Mimi sina cha kukushauri.
Mimi nilikuja hapa nijua utanishauri cha maana, kumbe unaongea mambo ya kijinga. Mimi naondoka zangu.
We Salma, we Salma. Salma.
Ivan! We Ivan! Dada tia Ivan yupo? Dada nakuuliza, Ivan yupo?
Koma we. Ulivyokuja hukuniona hapa.